Wa Global TV kuelekea Kariakoo Derby, dabi hii inayokutanisha mabingwa wa kihistoria na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, nikizungumzia Simba Sports Club na watani wao Dar es Salaam Young African itakayochezwa Jumamosi hii. Leo tuko katika mtaa wa Msimbazi kujua nini hasa kinaelekea kutokea katika dabi hiyo. Je, kikosi kipi kipo vizuri kati ya Simba na Yanga? Lakini tumeanzia hapa, baadaye tutaenda kwa wenyeji sasa wa mchezo huo ambao ni Dar es Salaam Young African kule maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga, twende sambamba.
Salama dada, hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Salumu, mwanachama wa Simba Sports Club na tawi langu wekundu wa Terminal.
Na kuelekea dabi ya Kariakoo, wewe kama mshabiki na tawi lenu mmejipangaje?
Si tumejipanga vibaya mno. Make sasa hivi tulichokuwa tumejipanga sisi ni pointi 3 tu. Kwanza tuna hasira, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo, tukaja tukashinda mechi mbili mfululizo na tunataka hii ya tatu mfululizo tushinde Jumamosi.
Na kikosi kipi kati ya kikosi cha Simba Sports Club na watani wenu Dar es Salaam Young African, kipi kipo bora zaidi?
Sisi kikosi chetu kiko bora. Wewe nafikiri mwandishi wa habari unajua kama kikosi chetu kiko bora, sababu sisi tuna wachezaji wenye akili timamu ambao wanajua kucheza paka mechi za kimataifa, sababu sisi tunashiriki paka mechi za kimataifa. Kwa hiyo sisi kikosi chetu bora, kama ukimwona Chama bora, kama mtoto Ndemla sasa hivi karudi kwenye fomu, Pasco hawa yuko vizuri, Luis yuko vizuri, hatuna sababu ya kukosa kuwafunga Yanga sisi. Ni lazima Jumamosi tuwafunge.
Kama first 11 yenu unaionaje wewe kama shabiki?
First 11 yetu siko vizuri, si first 11 yetu sio ya kufunga goli moja moja, sababu Yanga wana kawaida moja. Wamemfukuza kocha sababu ya kufunga goli moja moja. Wameleta kocha anashinda goli moja moja. Sasa sisi tunataka paka raundi ya kwanza ile dakika 45 tuwe tushawafunga. Wana kawaida Yanga wa kushinda goli dakika 75, sisi hatuna hiyo. Tunataka tumfunge Yanga mapema sana, dakika 45 tuwe tumeshamfunga. Na dakika 75 zao hizo wapate goli moja, sisi tuwe tumeshapata goli zaidi ya 5.
Nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV kwamba leo mashabiki wa pande zote mbili wataonyesha mbwembwe zao na tambwe zao kuhusiana na kuelekea kwa dabi hii ya Kariakoo, na tupo katika mtaa huu wa Msimbazi. Habari yako?
Habari yangu mzuri sana, habari za kazi.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Juma Kambangwa, jina maarufu Mau.
Je, kuelekea dabi ya Kariakoo, wewe kwanza unaona kwamba kutakuwa na magoli mangapi hapo kabla hata ya half time?
Mpira ni dakika 90, ila mimi naiombea dua timu yangu ipate ushindi. Kitu cha kwanza. Cha pili vile vile kwa sababu najivunia kwa mchezaji mmoja mmoja, nikiangalia upande wa Simba na upande wa Yanga, Simba kwa mchezaji mmoja mmoja tuko juu. Kwa hiyo kwa kifupi hapa kuna magoli kama matatu hivi kuendelea mbele.
Na kikosi chenu wewe kama mshabiki, first 11 ya kwanza unaipangaje?
First 11 hiyo kazi ya kocha dadangu. Ila mimi nitashabikia.
Wewe kama shabiki tunaonyesha mbwembwe zako pale, kuna nani, kuna nani
Mimi kama shabiki bwana golikipa mimi ningependa awe yule yule nilomzoea.
ambaye ni
Kakolanya. Mbili acheze Kapombe kama kawaida, tatu acheze ile na Shabalala, nne namtaka asimame yule Mkenya mmoja hivi wanamuita mzee fulani hivi jina lingine Onyango. Tano asimame Pascal Wawa. Sita na kuendelea na baadhi ya viungo wengine ataangalia mwenye mwalimu. Mimi nimeangalia ukuta wa nyuma ambao wao ndio nilopenda mimi. Mbele yoyote atakayekaa, akikaa Kagere, akikaa Mugalu, akikaa Chama nani wote wanatupia tu pale. Ila mradi huku nyuma sitaki mtu apate goli. Ndio nimependelea hivyo.
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Tunaona umeshafika mapema katika makao makuu ya Simba Sports Club. Kuna nini?
Hapa kama kawaida, hapa si nyumbani. Hapa nyumbani kila siku tupo na mambo yote tunayapanga hapa hapa kama nyumbani. Kwa hiyo hakuna kigeni ambacho unanikuta leo hapa. Mimi kila siku ukija unanikuta hapa, ni nyumbani.
Na tunafahamu kwamba Jumamosi kuna dabi kubwa ama dabi ya Kariakoo ambayo inachezwa uwanja wa Mkapa. Je, wewe kama shabiki wa Simba umejipangaje?
Mimi kama shabiki wa Simba nimejipanga kama ninavyocheza na timu nyingine, unaona, kama ninavyocheza na Mtibwa, Azam, ndo nilivyojipanga, kwa sababu DERBY ya Kariakoo ina mambo mengi na mambo mengi yenyewe ni machache kwetu sisi. Yanga kama Yanga, Yanga bado ni mtoto mdogo kwetu, ila dabi kama dabi. Kwa sababu gani nakwambia dabi kama dabi? Dabi kuna mambo mengi, lolote linatokea, ila kwa awamu hii hakuna cha sare wala hakuna cha nini, ushindi kama kawaida kwetu sisi Simba.
Na vipi sasa kuhusiana na kikosi chenu? Je, una uaminifu mkubwa na kikosi chenu kushindana na kile kikosi cha Dar es Salaam Young African?
Sina wasiwasi na kikosi cha Simba, Ila nina wasiwasi na kikosi cha Yanga kwa sababu wengi wana pressure, hawajawahi kucheza DERBY. Kwa hiyo wana pressure kubwa tofauti na sisi. Sisi wachezaji wote wameshacheza DERBY. Wale ndio watakuwa na pressure kwa sababu wachezaji wengi walio wengi wa Yanga ni wageni. Sasa watawaambia kwamba labda tumewapa hela, labda wamewapa hivi, kwa sababu watacheza kwa pressure. Sisi tunacheza kama mpira ambayo tunacheza kimataifa.
Na kikosi chenu sasa, wewe kama shabiki unakionaje pale kikosi cha kwanza kitakuwaje?
Kikosi cha kwanza sina wasiwasi nacho. Kikosi cha kwanza kiko ngangali tofauti na wenzetu. Kwa sababu wenzetu mpaka sasa hivi wanajiumauma. Mara sijui kaumia Chama, mara kaumia huyu, ila sisi tuko vizuri. Yaani ndugu mtangazaji, naomba Jumapili, sijui utakuja jioni, sijui utakuja saa ngapi, na waonea huruma wenzangu hao. Tena nawaonea huruma sana Utopolo. Kitachowakuta awamu hii, dadangu utakuja kuniambia.
Baada ya dakika 90 tunahesabu magoli mangapi kwa Simba?
Siwezi kukuambia magoli mangapi, sio chini ya mawili kwenda mbele.
Sio chini ya mawili kwenda mbele. Mshabiki huyo wa Simba anajinadi kweli kweli kuelekea DERBY ya Kariakoo, mchezo huo utakaochezwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Tumeanza katika upande huu wa Simba, lakini hivi sasa tutaelekea katika upande wa pili wa watani wenzao wa jadi Dar es Salaam Young African, makao yao makuu yapo kule Jangwani jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Global TV, baada ya kumalizana na mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club katika mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam, sasa tumehamia katika wenyeji sasa wa Kariakoo DERBY ambao ni Dar es Salaam Young African. Tumekuja katika makao makuu yao ambao yapo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, na tunataka kuzungumza na mashabiki pamoja na wanachama wa Dar es Salaam Young African kuhusiana na DERBY hii ya Kariakoo. Wamejipangaje kama wenyeji wao? Mashabiki watatuambia na wanachama kwamba wamejipangaje kuhusiana na DERBY hii. Twende tukawasikilize. Kumbuka naitwa Irene Kilangu na hii ni Global TV, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Na mashabiki ni wengi kweli, ukiangalia jezi zao tayari kwa kuuzwa. Huyu hapa mwanachama, heshima yako.
Asante. Mimi naitwa ndugu Thomas Mdeka almaarufu ni mwanachama ngunguli wa klabu ya Yanga.
Ngunguli klabu ya Yanga. Tunafahamu kwamba Jumamosi kuna DERBY ya Kariakoo. Umejipangaje kuhusiana na DERBY hii kubwa hapa nchini?
Sisi tumejipanga vizuri. Yanga Afrika wanapotaka jambo lao huwa washindwi na kitu. Sisi tumejipanga vizuri na ndio maana unatuona kwamba hatuna kelele, hatuna nini. Masuala yote uwanjani. Tunachosihi tu kwamba marefali na wasimamizi wa mchezo watumie sheria zao 17, waangalie football itakavyopigwa na vijana wa Yanga Afrika. Na ndio maana tumekwenda kanda ya Ziwa, lengo na mazumuni turudi na pointi zetu 9, lakini inshallah tumecheza kwa kujitahidi kadri ya uwezo wetu, tumerudi na pointi 7. Mtaji tosha kabisa kwa watani wetu wa jadi.
Tunakumbuka kwamba rekodi ya DERBY ni rekodi nyingine tofauti. Ukiangazia kwamba msimu uliopita tarehe 4 Januari mlitoka sare ya 2-2, Machi 8 mkawafunga Simba bao 1-0, Juli 12 mkagaragazwa bao 4-1. Je, katika DERBY hii ya Kariakoo msimu huu mpya nyinyi mnaweza mkatanguliza ngapi kwanza?
Ukweli ni kwamba msimu uliopita Simba amepata pointi 1 kwetu sisi. Sisi tumepata pointi 4 kwao Simba Sports Club. Na wao wamekuja kutupiga goli 4 katika kombe la FA, lakini sisi tulikuwa tunataka tupate pointi kwao wao. Na wakati ule Yanga yenyewe walio tumechukua pointi 4 kwake yeye, ilikuwa sio Yanga hii. Hii sasa hivi sisi tuko sawa sawa, tumejiandaa, idara zote zimekamilika. Hatuna wasiwasi kwa Simba.
Tupangie first 11 na kikosi cha kwanza. Wewe kama mshabiki unapenda nani aanze, kipa, mabeki?
Hapana, nikiingia huko itakuwa naingilia kazi ya mwalimu. Kwa sababu sisi tuna mwalimu, mwalimu ndo anajua, ana technical bench lake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema goalkeeper aanze fulani na kwa kama namuingilia swala la mwalimu. Sisi hatutaki kuingilia huko. Sisi tunataka ngoma uwanjani.
Ombi moja kwa mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Yanga nawaambia kwamba hii mechi ni ya kwetu sisi. Sisi ndio wenyeji wa mpira huu wa kesho. Yanga, wanachama wa Yanga wasijisikie wanyonge. Waje kwa wingi, kwa wingi. Kama milango inafunguliwa saa 3, basi kuanzia saa 2 wajazane, tujaze, kwa sababu hii pesa yote itakayopatikana, pesa inakwenda kwenye klabu ya Yanga, haiendi Simba wala wapi. Maana siku hizi mwenyeji ndio anachukua mapato yote. Sasa kama wanachama wa Yanga, wakereketo wa Yanga, washabiki wa Yanga, ili kuikusanyia klabu yao mapato, waje kwa wingi uwanjani, wakate tiketi zao mapema, waje uwanjani. Vile vile waje wanunue jezi. Jezi zimekuja kwa sababu vile vile inaingizia kipato Yanga Afrika. Na washauri wasijisikie wanyonge, waje kifua mbele, daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko ndio msemo ambao wanatumia Dar es Salaam Young African kwa ajili ya kuonesha kwamba wao ndio wao kuelekea DERBY hii ya Kariakoo ambayo inachezwa Jumamosi hii katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wewe ni mshabiki wa kwanza ama mwanachama wa kwanza. Je, kuna hao wengine wanazungumzaje DERBY hii ya Kariakoo ambayo itachezwa Jumamosi hii? Na mtazamaji wa Global TV, tuko na mzee hapa ambaye ni mzee huyu wa Yanga. Je, ana yapi ya kuzungumzia kuelekea DERBY hii ya Kariakoo? Heshima yako mzee.
Kwa jina naitwa Juma Ali Tindwa, mwenyekiti wa tawi la Minazini Mwananyamala. Tunasema naongea kuhusiana na DERBY yetu ya tarehe 7 kwamba sisi tumejipanga, hatuna wasiwasi, na nawaomba wanachama wote waje kwa wingi katika mechi hiyo. Hatuna wasiwasi wote na Simba.
Na vipi kuhusiana na kikosi chenu? Kalinyo anaweza asiwepo. Je, una uaminifu na hicho kikosi cha Yanga?
Kikosi chetu kipo sawa sawa na kikali. Hatuna wasiwasi, sio kama kikosi kile cha mwaka ule. Mwaka ule tulipata pointi 4 kwa Simba. Lakini mwaka huu mpaka dakika hii tunaongoza, tuko juu. Kwa goli hilo hilo moja, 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 lakini tumeendelea, tuko juu. Wa pili anashika Azam. Umeona? Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Kikosi chetu ni kikubwa na kizuri, hakina wasiwasi.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, wewe kama mzee unawashauri nini mashabiki hawa ya Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaomba wasifanye fujo, waje kwa wingi. Hatutaki wasifanye fujo ndani ya uwanja au kumpiga mtu au kumsukuma mtu. Wao washangilie Yanga yao na tupate ushindi mkubwa. Hatuna wasiwasi na hilo. Nawaomba wanachama wote wa Yanga wasiwe na fujo, wasiwe na ugomvi. Kwa hivyo sisi tumejipanga na timu yetu tunaiamini, hatuna wasiwasi, ushindi utapatikana tu Mungu akipenda.
Shukran.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Global TV, wenyewe wanakwambia hawana wasiwasi na Yanga yao. Je, kuna nini huko kuelekea DERBY ya Kariakoo? Mimi sijui. Washabiki wenyewe na siku hiyo dakika 90 zitaongea pale uwanja wa Mkapa, madimba hilo la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa kuna mashabiki kindakindaki wa Yanga na watazungumza kuhusiana na DERBY hii. Je, wao kama Dar es Salaam Young African wamejipangaje? Habari zenu? Poa kabisa. Nianze na nani sasa hapa? Mshabiki kindakindaki huyo wa Yanga.
Kwa jina naitwa Kevin Lishela, ni mwanachama wa Yanga. Mimi nataka kuwaambia tu wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, Jumamosi kama kawaida yetu tunamuua mnyama tena bila cooperation yoyote. Kwa hiyo kwa sababu wao jana wamenunua kwa Kagera, sisi hatununui, sisi tunapiga mtu huko Mkoko, huko Tonombe, huko Tuisila, huko Faridi Musa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na wapenzi na wadau waje uwanja wa Mkapa, tufurike kwa wingi, tuje kushangilia jinsi mnyama anapigwa bao 3-0. Bao 3-0. 3-0. Kwa hiyo kawape salamu kwamba Yanga ndo baba lao. Na mwambie Manara siku hiyo avae miwani mitatu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema kwamba mimi ushindi upo, na sisi kama Yanga sisi ndo taifa kubwa. Kuna kuko GSM, huko bwana Rostam Azizi, huko Msolwa, huko bwana Mwakalebela, mchezo umeisha.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tuna timu nzuri, timu iko nzuri kabisa, sio kama wanaungaunga wale. Wale sasa hivi wana njaa pale. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kifedha, kimpira, kocha tunaye mzuri. Kwa hiyo hatuna mashaka yoyote. Kwa hiyo waje Jumamosi pale watu wa Yanga na mashabiki wa Yanga waje kuona pia la Barcelona pale uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hiyo sio, hatuna shaka na ushindi yani.
Mlitaje pira la nini?
Pia la Barcelona waje kuliona pale. Watu wanasema biliani kachumbali, pale kuna Barcelona. Sio unaelewa? Huko Iniesta, huko Xavi, kule Messi. Kwa hiyo tunapiga mtu bao 3-0, kamwambie Manara. Hiyo ndio salamu zake hizo. Usio wanakimbia kimbia sasa hivi. Jana wamenunua wale, hawana mpira. Mpira Chama tu, akitoka Chama hakuna kitu. Sasa sisi kuanzia nyuma mpaka mbele sisi tuna mpira mzuri. Kwa hiyo mimi nataka tumwambie wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga waje uwanjani kwa wingi. Tuje kushangilia ushindi Jumapili kama kawaida, sisi tunapika pilau tunakula hapa. Basi.
Shukrani.
Amina.
Mshabiki huyo wa Yanga ana mbwembwe kweli kweli. Huenda kuna mshabiki mwingine hapa. Mshabiki mwingine wa Yanga ajitokeze mwingine basi. Ama mna uaminifu na timu yenu? Habari yako?
Nzuri, habari leo.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Mshabiki, mwanachama?
Shabiki mwanachama wa Yanga Afrika.
Kuelekea DERBY ya Kariakoo, wewe kama mshabiki umejipangaje?
Mimi nasema kwamba wana Yanga wote Tanzania tuje wote uwanja wa Mkapa. Matokeo kama kawaida tunamuua mnyama goli 2-0. Mimi nasema hivyo. Kwa hiyo tunahamasisha wanachama na mashabiki Jumamosi kuanzia saa 4 watu wajae uwanja wa Mkapa kama kawaida.
Wanasema kwamba nyinyi mnaongoza kwa goli moja tu tena dakika za jioni. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Goli moja sio mbaya, ni matokeo. Sasa wewe ukifunga goli moja na ukafungwa goli 3-0, ina maana mwenye faida ana goli moja. Unaona bwana, ina maana goli moja ni ushindi na ndio mwanzo wa ushindi.
Je, hii inaonyesha kwamba dhahiri mwaka huu mtachukua kombe msimu huu?
Tunaomba Mungu atujalie hivyo, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi kila mtu analitaka kombe. Kwa hiyo sisi target yetu wana Yanga ni kuchukua ubingwa.
Shukrani.
Asante.
Geti yao wana Yanga ni kuchukua ubingwa. Shabiki wa mwisho basi. Tunamwona mzee hapa amevalia kiaskari kabisa. Kuna nini? Ndo askari wenu ama? Habari yako?
Habari yangu mzuri, nafurahi sana kwa kunikaribisha kuzungumza katika redio hii. Mimi naitwa, wananiita jina nickname, wananiita Msauzi. Kwa hiyo jina langu mimi naitwa Sudi. Mimi nasema hivi, timu tunayo, kocha tunaye. Goli moja na goli 20, pointi ni 3. Kwa hiyo tuangalie walikuwa na magoli mengi na wana magoli madogo, nani anayeongoza? Wale wanaongoza ligi kwa magoli, Yanga anaongoza ligi kwa pointi. Sasa waangalie, sio mpira buriani, mpira si buriani, mpira unachezwa kama Barcelona. Wataangalia watu wanavyojitanua, wanavyosambaratisha pale. Yanga oye! Yanga oye! Piga! Oye!
Shukrani. Wanayanga wenyewe wanakwambia piga mikia, pira Barcelona. Pira Barcelona tutaliona katika dakika 90 za mchezo kati ya Dar es Salaam African dhidi ya Simba Sports Club. Naitwa Irene Kilango na hii ni Global TV. Nyuma ya kamera ipo Asha Kabuga. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi. Yani uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola. Wakati Niki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3000 getini, na wale wa kistar wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.